Hivi ni nyumba hii au nyumba hii? Sije nikapotea hapa. Itakuwa hii. Odi. Wenyewe?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Bali fana.
Safi, karibu kijana.
Salama. Asante. Sawa, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Ah, namshukuru Mungu.
Leta habari.
Ah, bwana salama.
Utokapo?
Ah, tunamshukuru Mungu. Bila nimekuja kwa maelekezo, itakuwa hapa ndo kwa kina Kidawa kama sijakosea.
Eh. Kwa kina?
Kidawa, Kidawa.
Kidawa nani labda alikwambia?
Yaani maarufu anajulikana kwa Makunde, yani yeye mwenyewe babake anaitwa Mzee Makunde, afu ni maarufu kidogo hapa mtaani.
Ah, ndo hapo umefika.
Ah, ndo hapa eh.
Na mimi ndo mzee Makunde mwenyewe.
Ah, wewe ndo Mzee Makunde mwenyewe. Ah, basi.
Eh, babake Kidawa.
Kwema lakini mzee.
Kwema kabisa.
Ah, asante.
Sema kijana wangu.
Ah, bana mimi nimekuja mzee na shida moja.
Ndio, una shida gani kijana?
Mimi bwana nimekuja hapa lengo na mazumuni ni kutaka kuonana na wewe ili tuzungumzie kuhusu habari ya binti yako.
Ndio. Ndio.
Yaani nisizunguke sana.
Ah.
Kifupi mimi ni mpenzi wake na Kidawa. Yaani ukizungumzia mpenzi wake ni mtu ambaye yupo katika matarajio ya kufanya mambo ya nusura, mambo ya dini.
Yaani huyu Kidawa atakufanya naye mambo ya dini.
Eh, yani nataka kama inawezekana yeye awe mke mimi niwe mume.
Yaani sasa hapo kijana wewe ndo unakuja kuoa au wewe ni mshenga ama vipi? Maana sijakuelewa kijana.
Ah, yani mimi ndo muoaji na ndo maana nikatoka huko nilipotoka, nimekuja tu nionane naye mzee ili tumalize hili jambo.
Eh. Eh. Kwa hiyo kijana wewe taratibu za kufuatilia masuala ya ndoa wewe hujui kwa mtoto wa mtu.
Hizo taratibu lakini za kufuatilia masuala ya ndoa. Mimi sitaki kufuatilia masuala ya ndoa.
Eh.
Mimi nataka kuoa.
Kwa hiyo kwambia Kidawa hapa ndo kwao.
Eh, yani hapa ndo kwao na wewe ndo baba.
Lakini unamjua ukimwona.
Anamjua, yani sio kumuona.
Eh.
Yaani ninavyoongea mimi na wewe, jana usiku tulikuwa wote.
Huyo Kidawa.
Eh, hapa kwani kaudisha ngapi? Hajaoni vita bila viboko kidogo.
Ah, kutokana mimi mtu wa kutoka asubuhi kurudi usiku, hayo mambo ya asili ya mama na mtoto.
Ah, itakuwa hujashinda hapa nyumbani.
Inawezekana.
Haujalala.
Lakini wewe si unamjua?
Eh, namjua.
Kidawa unamjua.
Namjua vizuri sana.
Wewe hapo nini na madhumuni?
Yaani inawezekana mimi nikawa namjua kuliko hata wewe. Alafu nini ana mazumuni? Nataka nioe.
Eh. Ah, yani hapo ni yako natakaje? Yani ujio wako hapo.
Yaani nataka yani ikiwezekana sasa unikutanishe mimi na Kidawa ili mambo mengine yaende au tuwe wote pale yani.
Eh. Ah, yani kifupi nikuitie.
Eh, yani uniitie tu tufanye mazungumzo na wewe tuwepo hapa ili tufanye mambo mepesi mepesi.
Kwa hiyo kijana huyo Kidawa unamjua.
Namjua, namjua. Hawa wazee wenye nongwa nongwa shida yao.
Si unamjua Kidawa?
Eh, namjua mzee, namjua. Wewe nitie mimi.
Na unasema jana tu ulikuwa naye.
Eh, nilikuwa.
Nakuja kijana, ngoja nikuitie.
Au unanitia?
Nakuitia kijana.
Hawa wazee wenye nongwa nongwa hawa shida yao naijua, hawa dawa yao ndogo sana. Si tushaishi nao miaka mingi.
Kijana, unaona umekosa heshima.
Ah, ngoja kwanza.
Nini unataka kuniambia nini?
Yaani sio kwamba nakwambia nini, wewe si babake Kidawa.
Ndio nini babaki Kidawa unataka kuniambia nini?
Hebu shika, shika kwanza. Ili mazungumzo yawe mepesi.
Nini?
Unajua siku hizi vijana tunarahisisha mazungumzo. Ili jiti hili la nini?
Hii kuna vijana hapa walikuwa wanapita pita, kaniambia kuna nyoka huku nje ndoka.
Eh.
Nataka nije nimuone nyoka yupo wa sampuli gani, ndio nilijiandaa kwa sababu kuja kumpiga.
Hapa sasa hivi.
Eh, sasa kijana, hebu nishikie sana.
Eh.
Maana mama yako asione.
Tia na mate kidogo, tia na mate kidogo.
Mama yako asione. Mama yako akiona naye kidogo atataka yeye akanunue kijola.
Eh.
Kijana wewe ndo wa Kidawa.
Eh, yani mimi ndo mpenzi wake.
Sema kijana, katika vijana ambao nilikuwa nafikiria kwenye kichwa changu ndo kumbe umekuja kweli.
Eh, mimi kijana fani mtanashati. Alafu unajua mimi jirani yako.
Sana. Ndio.
Eh, kwetu si nyumba yake. Kwa vipi naweza kuona naye?
Utaona naye ina shida.
Eh.
Yupo hapa anajisomea somea.
Gongo lako hili.
Ah, wote niwekea ndani. Mimi tena naenda kunywa kahawa.
Ah, halina kazi.
Haina kazi, naenda kunywa kahawa.
Nyoka vipi?
Mimi naenda kunywa kahawa, wewe utaenda kunywa naye Kidawa.
Na nyoka?
Achana naye. Sasa utamuona hapa anajisomea.
Chumba chake namba ngapi? Hayo kama nani?
Eh, sasa ila hapo nimesikia sikia una asili ya ufundi ufundi kidogo.
Eh.
Hapo kuna switch yangu.
Ya taa.
Wakati mafundi wanafungia mara kwanza ilikuwa inalia ta.
Eh.
Sasa hivi inalia to. Utamwambia mwenzako paoneshe.
Imeisha hiyo.
Ah, utamwambia mwenzako paoneshe.
Katika hiyo taa na toa mimi nitaongeza atakuwa toa.
Haina shida, unataka hiyo hapo salama.
Naingia na viatu nini?
Ingia baba eh.
Nimesikia mjadeki huko.
We baba ingia, haina shida hiyo.
Haya.
Haya.